Mungu awe upande wetu. Tunaweza kuzungumza mambo mengi, lakini tuanze na jambo la kwanza. Ili Mungu awe upande wetu, jambo la kwanza tunazungumzia au tunasema ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kuokoka. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 30, kuna mtu mmoja aliponywa pale, na mara baada ya kuponywa yule mtu, wale watu wa dini walimsumbua sana, kaanza kumwambia, wewe umeponywa, umepataje kupona? Wewe tunajua ulikuwa ni kipofu hauoni. Yaani wakamsumbua sana, sababu tu kwa nini ameponywa. Wakamsumbua mno, wakamwambia hapana, huyu mtu aliyekuponya kwanza ni mtu mwenye dhambi, hashiki Sabato, yaani wewe, yaani wakamsumbua. Alafu baadaye kama yule mtu akaondoka miongoni mwao akaenda hekaluni, wakamkuta hekaluni tena, wakaanza kumsumbua tena, akamwambia wewe, hebu tuambie bwana, umepataje kuona? Hebu tuambie. Sasa ukisoma kwenye ule mstari wa 30 Yohana sura ya 9, yule mtu akamwambia hivi, jamani, yule mtu aliyeniponya kama ni mwenye haki mimi sijui, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, lakini najua neno moja tu, mimi nilikuwa kipofu, lakini sasa ninaona. Najua hilo tu. Lakini jambo la pili, tunajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Kama huyo aliyeniponya ni mwenye dhambi, kwa kweli mambo kama haya hayawezi kufanywa na mtu mwenye dhambi. Sasa ili Mungu awe upande wetu, la kwanza kabisa ni wewe uwe umezaliwa mara ya pili au uwe umeokoka. Hilo linafanya Mungu awe karibu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa wokovu na ile hali ya wewe kuwa Mkristo. Kuna wale watu ambao ni Wakristo lakini hawajaokoka. Yaani wanaweza kuhudhuria kanisani, wanaweza wakafanya mambo mbalimbali kanisani. Tunasema hao ni Wakristo, lakini ni Wakristo ambao hawajapata neema ya kuokoka. Sasa na wengi sana hawatofautishi kati ya kuwepo kanisani na kuokoka. Bwana atusaidie sana. Sasa wokovu ni nini? Wokovu ni kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wokovu ni nini? Wokovu ni kuacha dhambi zote, sio mbili, sio tatu. Wokovu maana yake ni kuacha dhambi zote na kuishi maisha mapya. Sasa utajiuliza, nawezaje kuacha dhambi? Ndio, inawezekana, kwa sababu si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Maana yake Yesu akiingia ndani yako, yeye ataondoa kiu ya dhambi. Sasa Mungu anakuweka upande wako kwanza kwa kuzaliwa mara ya pili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pengine uko hapa asubuhi ya leo na wewe umekuwa ni Mkristo wa kuingia kanisani, lakini bado haujapitia hatua ya kumwamini Yesu. Umeshiriki ibada zote, umeshiriki maombi yote, umeshiriki taratibu zote za kanisa. Leo hii nakualika, njoo kwa Yesu Kristo, utubu dhambi zako na ubadilishwe uwe mwana wa Mungu aliye hai, na Mungu ataanza kusimama upande wako kuanzia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wachache wamenielewa, wengi hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, ukitubu dhambi zako na ukamwambia Yesu, njoo kwenye maisha yangu, kuanzia leo wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaacha maisha ya dhambi, ninaacha mambo yote mabaya ya dunia. Yesu anakuja sasa, yuko upande wako, na hata kama haumuoni, lakini hakika yuko upande wako. Pengine hauoni, lakini mashetani yanaona na yanafahamu kabisa kwamba sasa huyu mtu sio mtu wa kawaida. Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Anaposema ikiwa Mungu yuko upande wetu, kuna mambo ambayo hasa yanamfanya yeye awe upande wako. Mungu hayuko upande wa wenye dhambi, hayuko upande wa wachawi, hayuko upande wa wazinzi, hayuko upande wa walevi, hayuko upande wa waongo, hayuko upande wa wezi, lakini yuko upande wa watakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe ni mtakatifu, Mungu yuko upande wako.